Mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa wanne. Mtuhumiwa wa kwanza ni Riziki Anthony Muhema, mtuhumiwa wa pili ni Rehema Kasela, watatu Esther Msongole pamoja na Haonga, Mtumwa Haonga. Hawa ni kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Tamali Simon mwenye miaka 2 na miezi 3. Watuhumiwa walikamatwa katika operesheni maalum iliyofanywa na jeshi la polisi Mbeya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 usiku huko Iwindi katika kata ya Utengule Usongwe katika mji mdogo wa Mbalizi, na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao wamekiri kufanya tukio hilo kwa kushirikiana na mama mzazi wa marehemu. Chanzo cha tukio ni tamaa ya kupata utajiri kwa njia za kishirikina baada ya mtuhumiwa ambaye ni mganga wa kienyeji kuwapa masharti yaliyopelekea kifo cha mtoto huyu. Huyu mama pamoja na huyu kijana Riziki Anthony waliamua kumkamata huyu mtoto mdogo marehemu Tamali Simon sehemu za siri, wakitaka kupata kile kibikra cha yule mtoto akipeleke kwa mganga akakifanyia dawa. Katika mazingira yale ya kumkamata mtoto yule alilia. Wakati analia walimkaba kwenye koo. Katika kumkaba kwenye koo yule mtoto akawa amefariki dunia. Ni kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 majira ya saa 2 usiku katika kijiji na kata ya Iwindi tarafa ya Usongwe wilaya ya Mbeya vijijini mkoa wa Mbeya, Tamali Simon mtoto wa miaka 2 na miezi 3 mkazi wa Iwindi alikutwa ameuawa kwa kunyongwa shingo na mtu aliyejulikana kwa jina la Riziki Anthony na mwili wake kutelekezwa. Mazingira ndio kama hayo niliyoeleza kwamba chanzo cha kumuua kwake ni kale ka kutaka kile walichokuwa wameagizwa na huyo mganga wa kienyeji. Katika mazingira yale ya kufanya yale ndio matokeo yake yule mtoto akawa amefariki. Kutokana na tukio hilo, kikosi kazi cha polisi mkoa wa Mbeya tulifanya msako mkubwa na tukafanikiwa kuwakamata. Tulimkamata huyo Riziki, lakini Rehema Kasela ambaye ni mamake mzazi na huyu mtoto, naye mwanzoni katika taarifa za interrogation ambazo alifanya maofisa tulifanikiwa kabisa kupata picha nzima ilivyokuwa. Kwa hiyo mama aliweza kuelezea mazingira yalivyokuwa vizuri, Riziki ameweza kufunguka vizuri alichokifanya, lakini pia wakatutajia na mganga ambaye aliwafanyizia shughuli hizi. Tumekwenda tumefanya msako mkali kwa mganga yule. Hivi vyote unavyoviona mezani kwenye meza hii na mizigo yote hii tumeipata kwa huyu mganga ambaye anaitwa Mtumwa Haonga, ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Mtakuja Mbalizi. Tukamkuta akiwa na vifaa vyote hivi, naye anakiri kabisa kwamba yeye alimtuma huyo mama baada ya kwenda kwake kutafuta ndagu za kujitafutia utajiri.